Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, tupo na Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake. Dr. Kumbuka, happy birthday kwanza mzee wangu.
Nashukuru, happy birthday to me, happy birthday to you, happy birthday dear Kumbuka, happy birthday to you.
Mpaka sasa hivi unakuwa unatimiza miaka mingapi labda?
37.
Kula chumvi nyingi au bado bado na
40 kasoro mitatu na siwezi kuongopa umri wangu kwa sababu sina mtu ambaye anamhofia. Na 37 sasa hivi nimetimiza jana.
Watoto tuna wangapi sasa hivi?
Watoto ninao watoto watano tu.
Watoto tano. Mama tofauti tofauti au mama mmoja?
Historia yangu najua siwezi sana mwanamke mmoja kama dadangu binamu. Kila mtoto na mama yake. Watoto wangu wawili mama yao mmoja ambao ndo naishi naye kwenye ndoa. Mtoto wangu wa kwanza mama yake mwingine, mtoto wangu wa pili mama yake mwingine, mtoto wangu wa tatu mama yake mwingine. Watoto wangu wawili hao ndo mama yao naishi naye na ndo wamezaliwa ndani ya ndoa.
Hivi ninavyoonaga Masha anasema kwamba ana mtoto na wewe, ni kweli ana mtoto na wewe?
Yeye hiyo sipo nimekwambia. Masha kwa na mtoto?
Na wewe?
Wewe ushakuuliza Masha na mtoto wa mimi? Mimi nilipokuwa kwenye Samboy hivi Masha anaweza kuwa mtoto. Wewe umeona anavyoarabata, anaweza kuwa na mtoto kama mimi? Mimi na mbegu nzuri wewe. Mbegu yangu chotara si chotara, chok chok dongo si chok chok dongo. Yaani mimi nipo kama orange wa chok chok dongo white, unaona vizuri. Yaani niko vile. Ndio mbegu yangu tamu. Wewe ungemuuliza swali na mtoto na mimi?
Sasa kumbuka, tukiachana na mambo ya Masha, bwana, story ambayo ilikuwa inaendelea kubwa ambayo imeleta maneno mengi sana ni kuhusiana na mwanadada Ruby. Ameweza kulalamika sana kupitia EFM, mnamposti, lakini alikuwa anataka support, hususan akamuhusisha kabisa na bosi Majizo pale ambaye pia wewe ni bosi wako. Hili jambo kwanza wewe ulivyoliona kwa mara ya kwanza, nini ambacho ulikuwa unakielewa kichwani mwako mpaka sasa hivi?
Kiufupi yani mimi nikiliongelea sasa swala la Ruby nitamuibua huko alipo, mashetani yake nitayatibua. Unaona vizuri, lakini mimi nimemchukulia kama yeye alivyo represent kwenye jamii. Alizungumzia kwenye jamii ka represent kuhusiana na hicho. Unajua mimi siingiliagi sana private za watu kwa sababu kama yeye anadai alikuwa anatongozwa na mkuu na boss, unaona vizuri ni yeye huko. Unaona vizuri na angelizungumza kwa muda ule huko. Kwa hiyo kwamba sitaki kuingilia sana private za watu, kwa sababu siwezi, ninachokijibu kinaweza kikawa kinamwacha kia kikamsumbua yeye. Lakini mimi ninavyojua kwamba binadamu tuishi kwa kustamiliana, binadamu tuishi kwa kujua status za watu waliokuzunguka.
Unahisi labda kwa upande mwingine Ruby inakuwa amekosea kwa sehemu kubwa, kwa sababu sio mara kwanza kugombana na media. Kwa mfano tuliona Clouds, pia sasa hivi tumeona EFM. Unahisi kwa upande mwingine kimsanii inamtoa?
Ndio maana nimekuambia kwamba kila mtu ana akili zake. Hususani kulikuwa na njia nyingi za kuzungumza. Naelewa maumivu yake, naelewa anavyopitia kama ndio kweli ninavyosema hivyo. Mimi sio mnafiki, lakini kuna njia za kuliwakilisha jambo, kuzungumza nalo. Unaona vizuri, kwa sababu ili kesho na kesho kutwa wewe ujiwekee heshima yako zaidi, na kwa sababu maisha yako yanahitaji hivyo vitu. Maisha yako yote yanahitaji hivyo vitu. Unaona vizuri, yanahitaji hao watu. Kwa hiyo mapungufu ni ya kawaida kwenye maisha, kila mtu ana mapungufu yake, lakini jua kwamba mtu ninayezungumza naye au jambo ninaloongelea lina ukubwa gani kwenye jamii, kwa sababu wewe ni kioo unatazamwa. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi nasema kama kwa akili yake anaona iko sawa, it is okay. Unaona vizuri. Sawa. Ila mimi ningemshauri angetafuta namna. Alafu mimi mshikaji wangu sana. Mimi mshikaji wangu sana sana sana, dadangu noma, na anajua mimi nampenda. Yaani ningetafuta jinsi ya kuliwakilisha jambo ili kuondoa ukakasi. Lakini kama anahisi ndio je kwa sahihi, sawa, sisi kuingilia akili yake sababu ni ufahamu wake pia.
Na alikuwa anasema kwamba kutongozwa na bosi Majizo kutaka support amekosa, ni kweli au ni uongo?
Ndio maana nimekuambia kwamba hizo ni private, kwa sababu hakuna ambacho kinachoonyesha kama alitongozwa au hajatongozwa. Ni baina yake yeye mshtaki na mshtakiwa. Maana hapo ni mshtaki na mshtakiwa. Lakini kwa mimi upande wangu, sababu sikuwepo kwenye ile eneo la tukio, siwezi kusema kwamba ni yes au no. Ila mimi nasema kama ingekuwa ndio hivyo, narudia tena, angetafuta namna ya kulifikisha. Kwa sababu mimi ninaamini sio maadui. Ninaamini sio watu wagomvi. Unaona vizuri? Ninaamini hata kama ametongozwa sio juzi wala sio jana. Unaona vizuri? Kwa hiyo angetafuta namna ya kuliwakilisha hivyo.
Hivi Elizabeth anapokuwa anaona, namaanisha Lulu anapoona situation kama hizo, hususan kuhusishwa pale mume wake mzazi mwenzake, unahisi anakuwa katika situation gani?
Wewe yule mwanamke ameolewa bila madhabahu. Wewe unamchukuliaje mwanamke? Unapomzungumzia Eliza unaizungumzia full package products. Huwezi kumzungumzia mwanamke ambaye yuko tu kama ameona meza wanaume iliyojaa. Eliza very very smart mwanamke yule. Na anajua nini kilichofanya awepo pale. Anajua mume wake ni mtu wa namna gani. Anajua mume wake yupo anafanya kazi na kina nani. Sio kitu kidogo my dear. Ni kitu kikubwa. Unaona vizuri? Na ndio maana angalia miaka 5 nyuma ya Eliza au miaka 10 nyuma ya Eliza na Eliza sasa hivi tunavyomzungumzia. Tayari tunamzungumzia Eliza pale anaonekana yule mke wa nini? Wa mkurugenzi. Mkurugenzi ambao kampuni yake ina watu 200 wanakula mshahara, wanaendesha magari ya kifahari.
Sasa ukapiga kelele na dagaa mchele, uono. Kwa lazima mtu ajue. Ndio maana nakwambia Eliza anajua nafasi. Nafasi yake anaijua kwa mwanamume wake. Ndio maana. Alafu sio bwana yule. Sio useme danga yule. Madhabahu ya Bwana inajua. Bwana Francis Majizo umekubali kumwoa bibi Eliza Michael? Unaona vizuri? Madhabahu inajua. Sasa leo tena ukukuruke kama kuku mwenye kideri wa nini? Unaongea ongea ovyo kama kwenye mataputapu ya nini? Kwa hiyo yule mwanamke ambaye anajua, na mnapoenda kukatakata kwenu muweke interview vizuri. Msiende kukatakata kwenu mkaita mkanganyiko. Muiweke vizuri ili kila kitu kiende sawa. Mtu akiangalia kwa uzuri for waksha.
Kwa kumalizia, kumbuka Makabila ameweza kutoa hisia zake kuhusiana na tukio ambalo ametokea.
Acha naye chizi huyo.
Kwa nini unasema chizi?
Chizi yule sio mwana mzima. Ndio tofauti wanaume tuenda jandoni na wanaume ambao wameenda hospitali. Makungu yao walikuwa shangazi na mama mdogo. Sisi makungu yetu walikuwa mabibi na mababu. Mwanaume, siri ya mwanaume ukipewa hiki sio kwa ajili ya kwenda kukipakia tu mkorogo. Hiki ni kitu cha kutakiwa ukae chini, ustahimilivu. Mwanaume hajawahi kushindwa na mkonga wake. Mwanaume mimi ndio kichwa cha nyumba. Mimi ndio kichwa cha familia. Nikisema black black, white white. Unakuja unajilizaliza kwa sifa wa marehemu. Achana naye za mwamwa yule. Na atalia. Oh, umemuona? Historia yake mwembamba yule. Pale alipo kapungua na kilo 25 au kilo cha mchele. Umeona wapi? Mwanaume mwenye kuelewa, hata wewe ungekuwa wewe sio mtu wa kulialia ovyo. Unalialia nini? Una mwanamke mmoja dunia hii? Huyo kashushwa, wenzio wamezaliwa. Sio wamezaliwa pia na mama. Alikuacha Jasmine mlete Jessica. Unachukua JJ tu zina kushushana. Unajiliza kama umenyima mkopo wa riba.
Neno moja kama ushauri.
Stupid. Stupid.
Neno moja.
Hamna sina ushauri, stupid Dulla Makabila. Unalialia nini? Wewe umri wa kulia. Dula ana matukio mangapi pale ya mapenzi? Ana matukio yule mapenzi mpaka ile love yenyewe limekaa kushoto. Baada ya kukaa juu chini limekaa chini juu. Leo ukajiliza sitaki kupenda. Yeye alimwambia nani Dula anapendwa? Anapendwa wapi? Kwa hela gani aliyokuwa nayo? Ana maisha gani mpaka apendwe? Wewe unafanya kumiliki mwanamke mzuri mchezo. Miliki mwanamke mzuri, ukimiliki mwanamke mzuri lazima ushare na watu. Usitafute mwanamke wako kutoka Geza Ulole huko, Yombo Vituka, unakuja kutembea. Mwanamke mzuri yote lazima umiliki na watu, ushare na watu. Mjini kuna sharing and caring.
Anaitwa DR.KUMBUKA, mimi naitwa Twitch kutoka Lokoma TV.